Kwa wewe unayeandika, andika neno hili: lango la udhihirisho. Lango la udhihirisho. Lango la udhihirisho. Hili ni lango kama malango mengine, but hili ni lango ambalo lina tabia ya kudhihirisha vitu kutoka ulimwengu mmoja kuja ulimwengu mwingine. Nizimie mic. Wow. Lango la udhihirisho. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Okay. Kila kitu hapa duniani, kila kitu hapa duniani ili kiweze kutokeza na kuonekana kinahitaji mlango, ama huu mlango hutumika kukidhihirisha hicho kitu. Sasa huo mlango ambao huwa unatumika kudhihirisha ndio unaitwa mlango wa udhihirisho. Haleluya.
Amen.
Ya kwamba kila kitu chini ya jua huwa kina mahali pake kipo, na kabla kitu hakijaonekana kwa kitu, huwa ni kitu katika ulimwengu fulani ambapo macho yetu ya damu na nyama yamefichwa kuona, but macho yetu ya ndani yana uwezo wa kuona hivyo vitu rohoni. Lakini sasa ili hivyo vitu viweze kudhihirika duniani, kunahitajika mlango ambao huo mlango una tabia ya kuvidhihirisha hivyo vitu ambavyo havionekani kwa jinsi ya damu na nyama, ili vianze kuonekana sasa katika ulimwengu huu wa damu na nyama. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na ndio maana tunasema hivi, kila kinachoonekana kwa jinsi ya mwili, chochote kinachoonekana kwa jinsi ya mwili, chanzo chake huwa sio duniani. Chochote unachokiona kinaonekana, kina mfano au kina umbo, chochote asili yake sio hapa. Kuna mahali kilikuweko. Sasa mlango ukadhihirika ama mlango ukafunguka ukakidhihirisha hicho kitu. Na ndio maana hata mwanadamu kabla hajavaa mwili wa kudhihirika kuwa mwanadamu, kuna mahali alikuwapo anaishi.
Amina.
Na hapo sasa ndipo Mungu anasema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Maandiko anasema Mungu akamfanya mtu na akambarikia akimwambia, ukazae, ukaongezeke, ukatawale, ukaitishe dunia. Haleluya.
Amen.
Lakini anasema hayo, hatumuoni mwanadamu kwa jinsi ya mwili, lakini tayari ameshakwisha kuwako, lakini kwa jinsi ya mwili hajakuwako. It means ya kwamba kumbe hata mwanadamu anayeonekana asili yake au chanzo chake sio hapa. Kuna mahali alikuwa ana exist. Tuko pamoja? Sasa lakini kuna lango linaitwa lango la udhihirisho. Hili lango la udhihirisho lilipofunguka likamtoa mwanadamu sasa kutoka katika hali ya kiroho kuja katika hali ya mwili, akaonekana.
Amina. Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Lango la udhihirisho.
Amina.
Kitabu cha Waraka watatu wa Yohana, Waraka watatu wa Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wake wa pili. Waraka watatu wa Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa pili. Waraka watatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Maandiko yanasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Okay. Yohana anasema maneno haya akinena akisema ufanikiwe, uwe na afya na mambo yako yote yafanikiwe. Lakini kama anaposema kama, it means ya kwamba kile ambacho amekilifaa ndicho kilichofanikiwa. Sasa anataka na hivi vifanikiwe kama kile. Okay. Iko hivi, iko hivi. Anaposema okay, hivi inapotokea mtu anasema huyu mtoto ni kama baba yake, maana yake nini? Ni kama baba yake. Yeye sio baba, lakini ni kama. Kwa huyu anamfanana yule kule. Tuko pamoja? Sasa Yohana anaposema ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. It means ya kwamba mafanikio huwa yanaanza rohoni, alafu kuna lango linafunguka. Hilo lango likifunguka linaitwa lango la udhihirisho, linadhihirisha kitu kingine. Take it. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo anasema hivi, hapa roho imesimama kama point ya reference. Kwa maana ya natamani uwe na afya, natamani ufanikiwe katika mambo yako, lakini kiwango cha kufanikiwa ni kama roho yako ilivyofanikiwa. It means ya kwamba kuna mtu anaweza akajiona amefanikiwa kabisa kwa jinsi ya roho, but kwa jinsi ya mwili hajafanikiwa. Na ndio maana Yohana anasema ufanikiwe kama roho. Kwa kumbe unaweza ukawa umefanikiwa kwa jinsi ya roho, lakini lango la udhihirisho la kukidhihirisha ama kuyadhihirisha mafanikio ya roho kuyaleta mwilini likawa haijafunguka. Na kama halijafunguka, tutasema ufanikiwe kama vile roho yako ilivyofanikiwa. Maana yake nini? Haupasi kuwa hivi ulivyo, unapaswa uonekane hivi, lakini hauonekane hivyo ni kwa sababu kuna mlango haujafunguka wa kukufanya uonekane jinsi ambavyo unapaswa uonekane.
Amina.
Lango la udhihirisho.
Amen.
Na ndio maana tukasema hivi sasa. Okay. Mfano mmoja. Tuje kwenye mfano wa mbegu ya mahindi. Wangapi wanafahamu mahindi? Mahindi. Okay. Mbegu ya mahindi. Sawa. Mbegu, ukiwa na mbegu, ndani ya mbegu kuna mbegu nyingine nyingi. Tuko pamoja? Lakini hauwezi kuziona mbegu zingine nyingi zilizo ndani ya mbegu mpaka lango la udhihirisho wa mbegu lifunguke. Lango la udhihirisho wa mbegu likifunguka, unapata mbegu nyingine nyingi kuliko hiyo moja ambayo unaiona. Okay. Ukichukua punje moja ya mbegu ya mahindi ukaipanda, ukiipanda inaota, ikiota inazaa, na haizai punje moja tena, inazaa punje nyingi nyingi kuliko ile. Sasa kile kitendo cha punje moja kuzaa punje nyingine kinaitwa hapa katikati kuna mlango wa udhihirisho.
Amina.
Tuko pamoja? Lakini ukiwa na hiyo mbegu, kabla haijapandwa huwezi kuona mbegu zilizo ndani ya ile mbegu, ila siku ikipandwa ndipo unaanza kuona kumbe ndani ya mbegu kuna mbegu nyingine nyingi. Hivyo basi, huu mfano ni kama ambavyo mwanadamu yuko.